Nikakutana na mama mmoja ambaye wakati ninamuombea mama yule akawa analalamika sana juu ya mume wake. Anasema mume wangu alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, ameajiriwa na kampuni inamlipa vizuri sana, lakini baada ya kuolewa nikakaa naye miaka miwili tu, tulifurahia ndoa miaka miwili tu. Baada ya hapo ghafla mume wangu hataki kufanya kazi tena, amerudi nyumbani amekaa, hataki kufanya kazi tena. Mama wa watu amebeba uchungu ndani yake, analia ndani yake, analalamika, anasema sioni tena tunakoelekea, maisha yamekuwa magumu, hata watoto hatuna namna ya kuendelea kuwatunza. Wakati ninaomba na yule mama, mapepo yakalipuka. Mapepo yanasema huyu mama ndiye aliyetuita akatukaribisha. Nikasema aliwaitaje? Akasema huyu mama alienda saruni siku moja. Alipofika kule saruni akakutana na mashosti. Walipofika wale mashosti wakaanza kuzungumza na yule mama, akazungumza mambo yake. Halafu akafika hatua akasema, mimi mume wangu ananipa hela, anafanya kila kitu, lakini shida kwenye unyumba hana kitu. Wakagonga wote, wakapiga na furaha yao. Kuanzia saa ile ile mama kurudi nyumbani, mume wake hakuwa na kitu tena. Emsema maneno ya kinywa yakamtega. Hebu mwambie jirani kwamba maneno ya kinywa yakamtega. Mwambie kwamba maneno ya kinywa yakamtega. Sasa cheki kitu cha ajabu. Mashetani anasema yeye ndiye aliyetuita. Na wakati ninayaoji mashetani, mliitwaje? Anasema yeye ndiye aliyesema mume wangu hana kitu. Adui ya kuelewa. Na adui yuko katikati yao. Wakati yule mama anazungumza maneno yale, hakujua kwamba haya maneno yanaweza kumfikisha hali ngumu, yakamtengenezea hali ya mateso kwenye familia yake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Methali 6 ule mstari wa 2 anasema maneno ya kinywa chako yamekutega na yamekutenga. Manake umetegwa kwa maneno ya kinywa. Na ndio teso zaidi linalotesa watakatifu nyakati tulizo nazo. Watakatifu walio wengi wana maombi, walio wengi hatuna kaba. Unatoka kanisani una ajenda ya ufalme, ukitoka pale unafika mpaka kwa jirani ambaye hana mpango na ajui mambo yako ya kanisa, wewe mwenyewe ndio unazipeleka hizo habari. Kwa hiyo tumefika hatua tumempa shetani kazi. Maandiko yanasema uharibifu na mauti wanazitafuta habari zako. Kwa hiyo inawezekana kuna namna wewe mwenyewe ndio uliyehusika kumpa shetani kazi ya kufanya. Hem sema leo katika jina la Yesu. Hem sema leo katika jina la Yesu. Hem sema leo katika jina la Yesu. Kila mahali nilipohusika kumpa shetani nafasi na akanitega na uharibifu ukakaa, leo hii isambaratishwe kwa jina la Yesu. Na mimi ninatamka kwako leo ikasambaratishwe katika jina la Yesu. Kwa yule mama akafungwa kwa maneno ya vinywa vyake, akategwa. Familia ilitakiwa kusogea mali, kuwa na furaha ndani yao, wasomeshe watoto, imeshindikana kwa sababu ya maneno ya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na dada mmoja ameshafikisha miaka kama 39, anatamani kuolewa, lakini mambo yameshindikana, imekataliwa. Wakati ninazungumza na yule mama akaniambia, daktari, mimi nimeenda mpaka kutafuta wa saikolojia wanisaidie, lakini sipati. Wakati anazungumza na mimi ninaona mama watu analia. Anasema umri unaenda, lakini sioni kama kuolewa naweza nikaolewa. Nilifikiri nitakuwa ni mama baada ya kuolewa, nitakuwa na maisha mazuri na mji wangu ukawa vizuri kabisa, lakini miaka inaenda sioni tena. Wakati nazungumza naye, Roho Mtakatifu akaniambia amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Wakati ninaanza kuomba, mashetani yakalipuka, yakasema huyu mwenyewe ndiye aliyesema hivi, mimi sihitaji kuolewa, kama wanaume wanatesa kiasi hiki, sihitaji kuolewa tena. Baada ya hapo akafungwa kwa maneno ya kinywa chake. Uharibifu na mauti, baada ya kuzisikia zile habari anazozisema, wakamfunga. Kwa kwenye kuomba mashetani anasema hatuwezi kuondoka. Yeye kwa maneno ya kinywa chake ndiye aliyesema. Mama wa watu amepitia pagumu kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Mimi sijui unapita wapi.
Lakini kuna mahali ambapo unapambana napo pamekuwa pagumu. Wakati mwingine unaomba sana, hauoni kuvuka, kwa sababu hawa uharibifu na mauti wana uhalali kwako. Manake ni nini? Wanatafuta nafasi kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta yule mama anapambana, haoni pa kuvukia. Kwa nini? Uharibifu na mauti wamechukua nafasi yao, wanatenda kazi yao, kwa sababu wameambiwa wanaume wote kama wako hivi, mimi sihitaji kuolewa. Kwa hiyo yule mama ameshasahau kama alitamka kwa kinywa chake na amefungwa kwa maneno ya kinywa chake, ameshasahau. Anahangaika, anatafuta kuolewa, hawezi kuolewa kwa sababu kinywa chake kimetamka. Ni mara ngapi umetamka? Ni mara ngapi umemsimulia rafiki wako uliyemwamini? Okay, ngoja nitoe na ushuhuda huu, alafu tunataka tuelekee kwenye kuomba. Ngoja nitoe na ushuhuda huu. Dada mmoja akawa ni rafiki na mwingine, na yeye akaanza kumsimulia habari za kwake kwamba muda wangu wa kuolewa umefika na anayenioa anafanya kazi benki. Wakazungumza na yule rafiki yake. Kumbe yule rafiki anayemsimulia ni rafiki ambaye ndani yake ana wivu. Hakupenda yule rafiki dada kuolewa na mtu wa benki. Akatoka yule rafiki aliyemsimulia, akazunguka akaenda kukutana na yule mwanaume anayetakiwa kumwoa. Akamwambia, huyu unayetakiwa kumwoa ana mahusiano mengine. Yule mbaba wa watu na kutokufikiri kwake hakajua ni jambo la kweli. Kumbe ni hila za adui. Shetani ameshaelewa ya kwamba huyu anaenda kufanikiwa kwenye eneo lake na ndoa. Amempanda mtu na mtu ametoa taarifa na mashetani ameingia kazini, amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mama watu wanaona mambo yamebadilishwa, hakuna habari ya ndoa tena, hajui na tafuti wapi palipo na shida. Kumbe ni rafiki aliyeenda kumwambia habari zake. Watu walio wengi mmefungwa kwa sababu hamjakaa na kaba. Mambo yako ya familia wewe unaona yasipojulikana kwenye mtaa ulipo, wewe hujajulikana kama una kitu kikubwa. Kuna mahali ambako unapita, lakini ni kwa sababu wewe umemruhusu mauti, amejua habari zako. Manake neno linaniambia uharibifu, wanatafuta neno, wanatafuta mahali pa njia yako, wanatafuta habari zako. Wakishazielewa wanaenda kufanya mitego, na wakishafanya mitego upande wa giza wao wana siri. Yaani wewe ndio hauna siri, lakini upande wa giza wao wana siri. Wakishaachilia hiyo ajenda, tafsiri yake wanajua kwamba hii ajenda tuliyoiweka ni siri yetu. Soma vizuri kwenye habari ya Daudi alichokiandika kwenye Biblia. Wanaweka siri, lakini sisi watakatifu siri haipo kabisa. Sisi wenyewe ndo tumetumika, mambo yetu ya familia tunayaachia nje. Hivi kweli jitafakari. Wewe ni mama umeolewa na umeapa madhabahuni kwamba mimi mume wangu nitampenda kwa hali yoyote. Nani mwingine ambaye unaenda kumwambia akusaidie kama wewe sio kutafuta uso wa Bwana akusaidie? Inawezekana ukawa unalia mahali unaona mambo yamekwama, lakini kumbe shida ni mahali ambako wewe umezitoa habari zako. Na mimi leo ninachotaka niseme na wewe kwamba tunaenda rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, kuhakikisha wapi mauti yupo. Hawe yuko kwenye uzao, yuko kwenye biashara, yuko kwenye kazi yako, yuko kwenye ndoa yako. Mauti mahali popote alipokaa, niwe niliruhusu mimi, niwe ni ila tu za ndugu jamaa na marafiki waliruhusu. Leo ninatamka katika jina la Yesu, lazima tusambaratishe. Nasema ni lazima tusambaratishe. Kitabu kile cha Hosea, Hosea 13:14. Hosea 13:14. Ninasikia kuomba. Kitabu cha Hosea 13:14. Hosea 13:14. Anazungumza habari ya mauti. 13:14. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Anauliza, ewe mauti, Kuko wapi kuua kwako? Ewe kaburi, kuko wapi kuharibu kwako? Tafsiri yake kumbe mauti inaharibu, mauti inaachilia kifo, na kifo kikishatokea kwenye maisha ya watu, kaburi kazi yake ni kutunza kilichokufa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho namuona nabii Yoshua anauliza, Hosea anauliza kwamba mauti iko wapi? Manake alikuwa anaitafuta mahali ilipo, anatafuta kaburi liko wapi lililozika vitu vyangu ninavyovitafuta. Ndicho kitu ambacho tunataka tutembee nacho, kwamba kwa dakika hizi ulizonazo tunatafuta mauti alipo, tunatafuta kaburi lililofunga. Yawezekana wewe uko kwenye kwaya unaimba, lakini sio level yako uliyotakiwa kuwa. Inawezekana uko kwenye ndoa, kuna namna unatafuta furaha, kumbe si namna ambavyo ulitakiwa. Mauti na uharibifu wamekaa kwenye lango lako la ndoa. Inawezekana mauti na uharibifu wamekaa kwenye eneo lako la uchumi. Tunakwenda kutafuta wapi mauti yamekaa na kaburi liko wapi lililozika vitu vyetu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Tunazo dakika chache za kuomba, tunazo dakika chache za kuomba. Simama mahali ulipo. Ukisikia tu ndani yako kusogea madhabahuni, sogea tu madhabahuni. Ni saa ya fellowship na tunaruhusiwa kabisa. Mahali ambako upo, ukisikia kuomba, unatafuta wewe ni wapi kitu chako kimekufa. Unajua kwamba nina namna ninatembea, lakini sijatembea kama ambavyo Mungu anataka. Kuna namna ninafanya, lakini sijafanya kama ambavyo ninataka. Kuna mahali mauti yamekaa na kaburi la vile ambavyo litakiwa kuvivuna limezika zile karama. Kuna watu hapo wamezikwa karama zao. Kuna watu hapo wamezikwa mikono yao. Kuna watu hapa unaweza ukakuta macho yao hayapo. Mauti na uharibifu wameshaharibu. Ndiyo tunataka tusimame saa hii. Nenda kama nabii Yoeli, nenda kama nabii Hosea. Nabii Hosea alianza kutafuta mauti, alianza kutafuta uharibifu, alianza kuyatafuta makaburi yaliyozika kwenye ulimwengu wa roho. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana.
Alipo Bwana,
Yes, yes, yes.
yote yanawezekana.
Connect namna hiyo. Connect namna hiyo.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Wakati ukiendelea kutafakari, tafakari tu kwamba ni wapi mimi ninapambana napo.
Alipo Yesu,
Tafuta kujua ni wapi ambako uharibifu upo.
yote yanawezekana.
Inawezekana unalia kwa ajili ya ndoa. Nenda saa ile ile, mwambie ninataka nitafute uharibifu ulipo.
Alipo Yesu,
Karabasheke rikitiria
yanawezekana. Alipo Yesu,
maanisha mbele za Bwana. Ukisikia kuja madhabahuni, wewe njoo tu. Wakati unaendelea kuombea hiyo sadaka yako ya kumshukuru Mungu,
alipo Yesu,
wakati unaendelea kuiombea hiyo sadaka, mwambie Mungu, hii sadaka ninapatanisha na ufufuo, patanisha na msalaba wa Bwana, kwamba kuna mahali mimi sifanyi ninavyotakiwa kufanya.
Alipo Yesu,
Remo sheke seterebosi.
yote, mambo yote, alipo Yesu,
Maanisha mbele za Bwana,
yote,
mwambie nimekuja kimkakati, natafuta mauti ilipo.
alipo Yesu, yote, yote, alipo
Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa, malaika zake Bwana wako hapa. Iko nguvu isiyo ya kawaida Iko nguvu isiyo ya kawaida mahali hapa. Wewe ndiye unayejua wapi umekwama. Wewe ndiye unayejua wapi unaona hautoboi. Wewe ndiye unayejua. Mwambie Mungu saa hii ninaialika nguvu za Mungu. Mungu nitoe nilikokwama mimi. Mwambie nimekuja, yawezekana mikono yangu haipo. Mwambie yawezekana kinywa changu hakipo. Yawezekana kuna mahali natakiwa niwe. Mwambie Mungu saa hii mauti alipokaa, mwambie mauti ulipokaa, mwambie mauti ulipokaa. Kama amekaa kwenye uzao, kuna wengine wanaitwa wagumba, kuna wengine wanaitwa wenye matumbo ya kuharibu, wengine mpaka wana magonjwa. Nataka niseme na wewe, magonjwa yote ni laana, imeandikwa kwenye Biblia. Magonjwa ni roho za uharibifu. Wengine yawezekana magonjwa yanatafuta kuua uchumi. Na mimi leo Bwana amenipa neema kwa wito alionipa wa kuwa tabibu, naenda rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote aliyekamatwa na mauti, saa ya Bwana, hemtamka mahali ulipo, hemtamka mahali ulipo, hemtamka mahali ulipo. Wako watu wana ndoto kubwa sana, wako watu wengine wanaota kuwa wanamiliki viwanda, wako wengine wanaota kuwa ni watumishi wakubwa, lakini mauti kuna mahali ameshika, mauti kuna mahali amekamata, mauti kuna mahali amekaa. Wengine wameshauawa kabisa na zile hatima zao ziko makaburini. Inakwenda rohoni saa hii, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, mpaka uko juu mpaka uko nyuma. Naiachia nguvu ya Bwana saa hii, naiatikisa hayo makaburi yote. Ewe mauti, ewe mauti, una masikio unasikia, una macho unaona, unatambua ya kwamba kuna mahali umeshika. Haya, ninaiachia hiyo operation ya Roho Mtakatifu ianze kutembea saa hii. Walioibiwa mikono yao walitakiwa kuwa watendaji wazuri, wengine wana mafanikio kwenye mikono, hiyo mikono yao imeibiwa, hiyo mikono yao imeibiwa. Saa hii malaika wa Bwana wanatembea benchi kwa benchi, wanatembea nafsi kwa nafsi. Inawezekana kuna mahali watu wamefungwa. Imeandikwa kwenye Isaya 42:22 ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu walioko makaburini, wako kwenye magereza, hakuna asemaye rudisha. Leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana inakwenda rohoni. Wewe nenda rohoni, nenda rohoni, nenda rohoni. Isemeshe hiyo ardhi, semesha mahali ulipozaliwa, semesha mahali ulipo, semesha mahali unapokaa. Enda rohoni wenye ulimwengu wa roho, semesha hiyo mauti, iambie mauti niachie, iambie mauti niachie, iambie mauti niachie, iambie mauti niachie, iambie hilo kaburi lililofunga hatua yako, lililofunga hatua yako, lililofunga uzao wako, lililofunga uzao. Ewe kaburi, anza kufunuka, anza kufunuka, anza kufunuka. Vipawa viachiwe, vipawa viachiwe, vipawa viachiwe, vipawa viachiwe. Inaanza kutoa watu makaburini, watu makaburini wanatoka, watu makaburini wanatoka, watu makaburini wanatoka. Rapoposheke sataya, rapoporia mashekeria, rapapateria mashanda, rama makosataya, raba. Roho Mtakatifu yupo hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, anaanza kuokoa watu, anaanza kuokoa watu. Na maandiko yanaambia Yesu Kristo alipofufuka, nchi ilitetemeka, nchi ilitetemeka, nchi ilitetemeka. Aliachia tetemeko, aliachia tetemeko wenye makaburi yote. Maandiko yanasema makaburi yalifunuka, yaanze kufunuka, yaanze kufunuka, yaanze kufunuka. Ewe kaburi, uwe upo hapo alikozaliwa huyo mtu, haituma roho, haituma roho, haituma roho. Makaburi yote, achia vipawa, achia vipawa, achia.
Karama, achia utajiri, achia mafanikio. Hawa watu ni wa Bwana, hawa watu ni wa Bwana. Saini nawapatanisha na Bwana, apatanisha na Bwana, apatanisha na Bwana, apatanisha na Bwana. Hiyo nguvu itembee, hiyo nguvu itembee. Wako malaika ambao walienda kukoria hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe ambao umewekewa, ambao umewekewa. Rosha tayanda rapoporia moposata rapokoria shata. Endelea kupiga hizo roho, zisambaratishe, sambaratisha, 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 sambaratisha. Toa, toa, toa. Inawezekana hizo roho zimekamata watoto, zimekamata watoto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Hiyo mauti inayeyushwa, hilo kaburi linaachiliwa, hilo kaburi linaachilia. Naita roho za watu, naita nafsi za watu ambao wapo, ambao wapo, ambao wapo, ambao wapo, nafsi za watu ambao hawapo. Yawezekana wengine wanatembea ni kopi. Naenda rohoni kwenye ulimwengu wa roho, watu nawaita njoo kwenye madhabahu ya Bwana, njoo kwenye madhabahu ya Bwana, njoo. Hakuita hapa, hakuita hapa. Karinjio riandoria rapopo yemosata rapokoria yamo rapapasheketera ramoshakataya. Inamimina huo uweza wa Bwana, huo uweza wa Bwana, huo uweza wa Bwana. Raposhekesataya, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, watu waondolewe huko kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza. Wengine hawaoni fursa, wamekamatwa biashara zao. Ni saa ya nuru, ni saa ya nuru. Na maandiko yanasema akatukomboa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha. Na achilia nguvu ya uhamisho, na achilia nguvu ya kuhamishwa. Njoo, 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 kuja mahali ulipo. Kama una miguu nakupa miguu ya rohoni. Wewe njoo kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana. Korabosheketerebosa.